Vipi, ulishawahi kusikia mtu akiwa anashiriki tendo la ndoa uume ukanasa ukeni? Yaani uume unanasa na bahati mbaya hauwezi kuchomoka kabisa kabisa. Unakuta watu wamenatana kama vile mbwa. Mbwa pia huwaga wananatana wakati fulani wakiwa wanapeana mahaba yao, wakitaka kuachana unakuta wameng'ang'aniana, hawawezi kuachana wala hawawezi, unakuta wanavutana. Na binadamu mara moja moja huwaga inatokea. Vipi, umeshawahi kusikia hiyo? Ningependa katika komenti unielezee ili swala ulilisikiaje na wewe unalifahamu vipi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanalihusisha hili jambo na masuala ya kishirikina, lakini jambo hili kitaalamu linaitwa penis captivus. Penis captivus ni kitendo cha uume kunasa ukeni wakati wa kufanya tendo la ndoa. Unajikuta uume unanasa, hauwezi kutoka ukeni, kwa kama vile kisiki kimeingia mahali. Ukitaka kuchomoa kwa nguvu kinataka kung'oka, kizima kizima, yani haiwezi kutoka kabisa. Hili jambo huwaga linaitwa kitaalamu penis captivus. Penis captivus inatokana na nini? Kwa nini inatokea uume unanasa ukeni, mtu anashindwa kuuchomoa? Zipo sababu nyingi, lakini nataka nikutajie hizi chache. Sikiliza kwa makini. Sababu ya kwanza ni misuli ya uke kubana. Wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unajikuta misuli ya uke inabana, inang'ang'ania uume, unabana kabisa, uume unashikiliwa, unashindwa kuchomoka. Na hii inatokana na yule mtu ambapo anatumia nguvu nyingi sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Unajikuta mtu anatumia nguvu nyingi sana. Mwingine anasema huyu kanywa bia zangu, kala na chipsi, nataka nimkomeshe. Kumbe unajikomesha wewe mwenyewe. Unaona bwana, unajikomesha wewe mwenyewe. Sasa kule ndani inatokea kitu kinaitwa edema, uke unavimba, unabana sasa, uume unashindwa kuchomoka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili inatokana na wale watu wanaotumia dawa za kuongeza uume, uume uwe mkubwa. Sasa unapotumia zile dawa, wakati fulani ukiwa unashiriki tendo la ndoa, unakutana na binti anakuingia akilini, mnaandaana vizuri, unasisimuka, ile misuli ya uume inasisimuka. Wakati mnaendelea kufanya mapenzi pale, uume unasisimuka, unakuwa mkubwa kupitiliza. Unaona kule ndani uume unabana, unashindwa kuchomoka uke. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza kuona ni misuli ya uke kubana uke, au uke kuvimba wakati wa kushiriki tendo la ndoa, uke unavimba tu ghafla baada ya kuwa nguvu nyingi sana imetumika, au mtu anatumia madawa ya kuongeza uume ili uwe mkubwa. Sasa anapokutana na pisi imemchanganya kidogo, msisimuko umekuwa mkubwa, homoni zinasisimua uume unakuwa mkubwa kupitiliza kiasi ukiwa kule ndani, pia unashindwa kufanyaje? Kuchomoka. Unaona sasa ni nini kifanyike kinapotokea hivi? Tunashauri watu wakina sana kama hivi waletwe hospitali. Ukifika hospitali kitengo cha dharura pale, tuna uwezo wa kuwasaidia kuwasinatane wakaondokana na hiyo hali, kila mmoja akawa kimpango wake. Kwa hivyo sisi kitaalamu tunaamini hakuna ushirikina unaohusika katika jambo hilo. Sijui wewe mwenzangu umesikia nini? Hebu naomba uniambie. Umesikia ni ushirikina na namna ya kuachana, wanaachanishwa vipi kama kweli ni ushirikina? Kazi kwako.